Sarah Baartman maarufu kama Sir TJ, uzuri wa umbo lake ulikuwa chanzo cha mateso Ulaya hadi mauti. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kusimuliwa nami Richard Shio, The Rich Voice. Takribani maisha yote ya Sarah yaligubikwa na mateso na uzalilishaji wa hali ya juu. Sarah alizaliwa Afrika Kusini mnamo mwaka 1789. Mama yake mzazi alifariki Sarah angali mdogo kabisa, yapata miaka 2 tu, na baba yake ambaye alikuwa mfugaji kama kazi ya kumpatia kipato alifariki Sarah alipovunja ungo. Baada ya muda kidogo, Sarah alibarikiwa kupata mtoto wa kiume, ila baba wa kichanga chake hicho aliuawa kikatili na Mdachi, yani Kaburu, kwa kisa ambacho hadi hivi sasa bado hakijulikani, ila kama ilivyo ada ni uonevu ule ule wa watu weupe dhidi ya watu weusi. Ingawa Sarah hakujua kusoma wala kuandika, mnamo Oktoba 1810 Sarah alitia sahihi mkataba na mganga wa masuala ya upasuaji aliyeitwa William Dunlop. Huyu ni mzungu ambaye aghalabu shughuli zake alifanya kwenye meli. Pia daktari huyo alikuwa na swaiba ambaye yeye alikuwa chotara, jina lake ni Henrik Cesar. Watu hawa wawili Sarah alikutana nao mahali alipokuwa akifanya kibarua kama mfanyakazi wa kazi za ndani, na walivutika sana na umbo la Sarahi. Wakamrubuni kuwa wangeenda nayo Uingereza kushiriki katika matamasha mbalimbali na angejipatia fedha nyingi zaidi. Ukubwa wa maumbile ya Sarahi, yaani Sarah, hasa makalio na mapaja yake, ni kutokana na hali tu ya kibiolojia ambayo inawakuta wanawake wa Kiafrika, hasa hasa kutoka kabila la Khoisan. Hali hii kitaalam inaitwa steatopygia, ambayo husababisha mlundikano wa mafuta katika makalio na mapaja kwa kiasi kikubwa tu. Hii ni kawaida kwa wanawake wengi kutoka nchi za kusini mwa Afrika kama Botswana, Eswatini, Afrika Kusini, Lesotho na kadhalika. Sasa tuendelee na kisa hichi. Baada ya Sarah kurubunika na kutia sahihi mkataba ule, mazalimu wale wawili kumbe walikuwa na mpango wao wa dhambi isiyoweza kusahaulika. Waliazimia kutumia maumbile ya Sarah kama chanzo cha mapato, kumtembeza uchi barani Ulaya kama kivutio. Sarah alipofikishwa tu London, alianikwa uchi katika kumbi kubwa inayoitwa London's Piccadilly kama kivutio kwa mabwenyenye na watu wa kawaida kulipia kama kumtazama. Sote tunajua wanawake wa kizungu toka enzi hadi leo, maumbo yao sio kama ya wanawake wa Kiafrika kwenye kipengele cha mvuto. Kwa Ulaya, umbo la Sarah ilikuwa ni kivutio haswa cha aina yake, kwa maana kuwahi kuona mtu mwenye umbo kama lile, tena la asili. Majiji makubwa kama Paris na London yalimtambua vyema Sarah Baartman, walimpachika jina la Hottentot Venus. Wakati wa maonyesho, Sarah alivikwa kiguo cha kubana, yani skin tight, ili kumchora vyema maungo yake. Pia alivikwa manyoya ya tausi kama mapambo, shanga zenye rangi mchanganyiko, na pia alikuwa na kiko mdomoni. Matajiri walilipia kwa maonyesho binafsi, hasa majumbani mwao na sehemu nyingine za siri, na wengine walilipia fedha nyingi kumgusa tu alipokuwa jukwani. Jina walilompa Sarah Baartman alipofikishwa Ulaya ni Hottentot, bado linatumika hadi leo nchini Afrika Kusini kuwazalilisha wanawake kutoka makabila Khoikhoi na San ambao kwa pamoja huitwa Khoisan. Serikali ya Uingereza ilitia sahihi mswada kupiga marufuku biashara ya utumwa mnamo mwaka 1807, ila haikumsitisha mtumwa mwenyewe. Licha ya kwamba wanaharakati wa masuala ya haki za binadamu walipigia sana kelele swala la Sarah kuhodhiwa pasi na matakwa yake, ila mazalimu wale wawili hawakuwahi kufungwa kwa ukatili wao, ingawa kesi ilifunguliwa. Mabwana wale hawakufungwa kwa kuwa hata Sarah mwenyewe alisimama upande wao kutoa ushahidi mahakamani, Na alisema kuwa yeye mwenyewe aliridhia kufanyiwa vile. Bado kuna maswali mengi sana miongoni mwa wanahistoria duniani kuhusu kesi ya Sarah. Bado watu wanahoji kuwa, je, ilikuwa ni hiari au lazima kwa Sarah kuwa mnenguaji akiwa utupu mbele ya kadamnasi barani Ulaya? Kama alilazimishwa, kwa nini hakuwa kwenye kutoa ushahidi ambao ungemsaidia kuepukana na kazi yote hiyo? Je, ni vipi ikiwa Sarah alitishiwa maisha yake endapo angetoa ukweli mahakamani? Kesi hii hadi leo ni ngumu kwa watu kung'amua ukweli, ila wengi miongoni mwa wanahistoria wa Afrika wanasema Sarah ameonewa kutokana na misingi ya rangi ya ngozi yake. Hata hivyo, alikuwa nchi ya kigeni, hivyo hakujihisi huru kusema anachotaka kuhofia maisha yake. Baada ya kesi, Sarah alizoeleka sasa, umaarufu wake ukaanza kudorora, ila bado aliendelea kufanya ziara nchini Uingereza na Ireland. Mnamo mwaka 1814 alihamia Paris na mmoja mdhamini wake Cesars. Kule Paris akawa maarufu maradufu tena. Alipenda sana kunywa mvinyo baa moja maarufu iliyoitwa Cafe de Paris, na alihudhuria hafla mbalimbali pia. Mdhamini wake Cesars alirudi Afrika Kusini. Sarah Baartman alibaki Paris chini ya uangalizi wa mtu mmoja ambaye alihusika na maonyesho ya wanyama wa mwituni. Sarah alibadili jina lake akaitwa Rou, Kifaransa wakamwita Rohu. Huko Paris, Sarah alikuwa mlevi na mvutaji nguli wa sigara na madawa ya kulevya. Na kwa mujibu wa historia, Sarah alifanya ukahaba na watu mbalimbali, ikiwemo na mtu huyo ambaye alihusika na maonyesho ya wanyama. Sarah alikubali kuchorwa na wachoraji mbalimbali, pia alikubali kufanya utafiti na wanasayansi, ila kwa sharti moja: alikataa kubaki mtupu kabisa mbele yao wakati wanafanya hivyo, ingawa alitamani iwe hivyo. Sarah alifariki akiwa na umri wa miaka 26. Inasemekana kuwa chanzo cha kifo chake ni magonjwa kama pneumonia, syphilis yani kisonono na ulevi wa kupindukia. Mtafiti mmoja aliyeitwa George Carvey ambaye aliwahi kufanya kazi na Sarah hapo Paris alichukua mwili wa Sarah akaupasua na kutoa vitu vya ndani kama viungo vya uzazi na jinsi zake na kuziweka katika chombo cha kioo kama jagi na kuvionyesha katika jumba la makumbusho ya vitu vya asili jijini Paris. Pia George alihifadhi mifupa na fuvu lake, yani skeleton, na ubongo wake pia. Kuanzia kipindi hicho, viungo vya Sarah viliendelea kuwa kama maonyesho hadi mnamo mwaka 1974. Hakika huu ni unyama wa hali ya juu, na kuna muda unawaza hivi anawezaje kumfanyia binadamu mwenzie kitendo kama hicho? Jarida za wanasayansi zenye kutoa ushahidi wa kibaguzi zilichapishwa kuelezea asili ya watu weusi, kuwa watu weusi ni tokeo la binadamu kujamiana na sokwe. Majibu haya yalitolewa baada ya kufanyiwa utafiti mwili wa Sarah. Baada ya uchaguzi Afrika Kusini mwaka 1994, Nelson Mandela kushinda, aliomba mabaki ya mwili wa Sarah kurudishwa Afrika Kusini katika ardhi yake asili ili apewe mazishi ya heshima. Serikali ya Ufaransa ilikubali na kufanya hivyo mnamo mwaka 2002 Agasti. Mabaki ya mwili wa Sarah yalizikwa eneo la Hankey baada ya miaka 192 tangu Sarah apelekwe Ulaya. Tangu kifo chake kumekuwa na vitabu vingi sana vikiandikwa kuelezea maisha yake. Amekuwa kama kielelezo cha kuelezea uhalisia wa maisha ya wanawake wengine, jamii za watu weusi duniani, mateso yao, manyanyaso yao duniani kote. Huyu ni Sarah, mwanamke aliyeteseka maisha yake yote kufanywa chombo cha starehe. Hata baada ya kifo chake bado mabaki yake yalizalilishwa zaidi ya miaka 100. Tujitafakari sana watu weusi. Historia haijawahi kuwa upande wetu, tuna kazi ya kufanya. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia, mwandishi wa makala za elimu, historia na jamii, na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Aliyesimulia simulizi hii ni mimi Richard Shia, The Rich Voice. Instagram unanipata kama Rich Voice Official.